Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Usiku ya Mbezi ukiwa na Harmonize.
That's not true.
Kwa hiyo ile t-shirt mpaka inaprintiwa.
Salehe, karibu. Salehe, karibu. Una swali?
Hamish, na swali la mwisho kwako.
Ndio.
Kwenye kampuni yako unasaidia vijana wengi sana, na sasa hivi vijana wamemaliza form 4, wapo waliofeli, unawashauri nini wazazi wao?
Ndio. Kiukweli ninarudia tu, kufeli shule sio kufeli maisha. Ya, na dunia sasa hivi tukiangalia dunia imebadilika sana. Yaani mimi napendaga kujipa mfano wangu mimi kwamba elimu yangu ilikuwa ni kidato cha 4 na nilifeli, lakini sikukata tamaa. Nilipambana, nilifanya biashara tofauti tofauti mpaka kuwa na saluni, na maana nimepitia mengi sana. Kama kufuga kuku, nimefuga kuku, kuwa mama ntilie, nimekuwa mama ntilie, kuuza nguo, nimeuza nguo, yote ni kuhaso. Kwa hiyo mpaka dakika za mwisho nimepata tu mafunzo ya urembo, na ndio maana leo hii amenifikisha hapa nilipo. Kwa hivyo basi mimi tu niwapongeze wazazi wenye watoto walio faulu, lakini pia niwashauri watoto wa wazazi ambao hawajafaulu. Cha kwanza ninaomba wasiwakatishe tamaa watoto, kwa sababu sisi wazazi tumekuwa, yani mtoto ikitokea amefeli unaanza kumsema, unamtukana, vitu kama hivyo, unamkatisha tamaa. Kwa hivyo basi ningeomba wasiwakatishe watoto tamaa, waweze tu kuwaleta kwenye mafunzo tofauti tofauti ya urembo. Kama Amish Training Center tuna mafunzo tofauti tofauti ya urembo, mambo ya kusuka, mambo ya kushona mawigi kama mnavyoona mawigi tuliovaa. Huu ni ujasiriamali ambao akiupata ule mtoto, ujuzi akiupata mtoto atafanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo ninaomba wasiwakatishe tamaa.